Uone kama kweli unaamini kila kitu unachokisikia au la. Tukiendelea, familia ya Brian Onyango mwenye umri wa miaka 22 na nduguye William Amlele inaendelea kuomboleza vifo vya ndugu hao wawili ambavyo vinadaiwa kutekelezwa na maafisa wa polisi wakati wa maandamano ya upinzani majuma mawili yaliyopita. Kufuatia viwango vya juu vya umaskini, sasa familia yao inaishi katika vitongoji duni vya Nyalenda na inaonekana kukata tumaini ya kupata haki ya wanao, huku ikiomba msaada wa kuwazika wanao. Mwanahabari wetu Bramwell Bwire na taarifa hii.
Chumba hiki katika mtaa duni wa Nyalenda ndicho Brian na William walichokita makazi, sehemu ya mwisho waliojificha ndani wawili hao wakati wa maandamano ya Azimio dhidi ya serikali, wasijue kuwa mauti yangewafuata tu hadi mafichoni. Na uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Evelina Chungo ni mama wa marehemu hao wawili. Kwa majonzi anatusimulia jinsi alivyoshuhudia wanawe wakipokezwa kichapo cha mbwa na watu wanaodaiwa kuwa maafisa wa polisi mchana peupe, asijue cha kufanya.
Nikasikia jirani kama ananiitana, "Nyama alo, wewe unakaa kwa nyumba na watoto wako wanauliwa nje." Sasa nikakimbia nikaenda kufungua gate. Kufungua gate nikapata watoto wako hapo nje. Wamelalishwa, wamepigwa mpaka wamejisahau, hawawezi fanya kitu yoyote. Sasa nikapiga magoti, nikabeba mkono juu, nikaambia askari hao, hao watoto wako kwa maandamano waachie. Mmoja akanipiga na rungu akaniambia, sasa ile walikuwa wanaandamana, wewe ulikuwa wapi?
Kwake yeye na majirani, vilio vya kupata msaada ambavyo vingeokoa maisha ya Brian na William viliambulia patupu, huku wawili hao wakipokezwa kichapo kilichomfanya Onyango kupoteza fahamu na kufariki Jumamosi na kutonesha kidonda. Nduguye mdogo akafariki siku tatu tu baadaye.
Sasa vile tulifika Russia, hali yao haikuwa mzuri sana. Watoto vile walilala hivyo, hawakuwahi ongea. Ikabidi sasa tuwapeleke ICU. Tukawapeleka ICU na mmoja ndiye alianza kukufa, mmoja akatuacha, tukabaki na mmoja. Sasa tulikuwa tunarajia labda huyu mmoja atatupea furaha kidogo. Sasa bahati mbaya yeye pia Mungu akamchukua.
Tukiwaambia wacheni kuua watoto, kwani mlikuja kuua ama mlikuja kutulinda? Na hawakutusikiza. The best chenye walifanya, walianza kutufukuza na tear gas.
Familia hiyo hohehahe hadi sasa haijafikiwa na viongozi wa kisiasa wala serikali kubuni njia ya kuwasaidia kuwazika wapendwa wao. Vifo hivi vya wawili hawa vikichipua kumbukumbu za mauti yanayowapata wenyeji wa Nyalenda kila kwenye msimu wa uchaguzi.
After every 5 years unapata lazima gava wawache mark hapa. The other time Nyalenda ilikuwa Baby Pendo aliuliwa, ika trend, hakuna action ilichukuliwa. Today tena ni kina Brown na brother yake. Tena hii story inataka kwenda tu chini ya maji.
Siwezi jaji, Mungu amefanya kazi yake, na ningeomba serikali nisaidie nizike watoto wangu na amani. Hata nikisema nikufanya kesi sina uwezo, na siwezi fanya kesi na mtu mwenye sijui, juu walikuwa maskari wengi, sikujua huyu ni nani na huyu ni nani, huyu ni nani, walikuwa wengi.
Kifo chake Brian kikiongeza idadi hadi 17 ya waliofariki kutokana na maandamano katika kaunti ya Kisumu. Bramwell Bwire, KTN News, Kisumu.
Hey, mtazamaji, hayo ni magumu. Mwenyezi Mungu aweze kumtia huyo mama nguvu na natumai.